Mimi cha kwanza ni kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunifikisha nyumbani siku ya leo. Hii ndio mara ya kwanza kukanyaga huku tangu niachiliwe tarehe 6 mwezi wa kwanza, na niseme kwamba nimefurahi sana kuungana na watu huku nyumbani kwa sababu niliweza kuteseka sana na wakaniombea. Kwa hivyo nasema kwamba nawashukuru wote ambao waliniombea, wakanishika mkono katika maombi, wakasimama nami, mamangu akiwa hapa, ndugu zangu, wale wengine, familia.
Siku 5 pale katika jumba lile la giza. Ama katika zile siku 5 alikuwa bado anapigwa sana, anapigwa makofi, anapigwa na manyaunyo. Ukimwangalia mikono yake kuna zile alama za pingu ambazo zilikuwa pale. Kidogo pia ukimwangalia mgongo wake kuna alama za nyaunyo ama mishipi ambayo alikuwa anapigwa nayo pale katika mgongo wake. Kwa hivyo ni mambo ambayo pengine yanatukera sana, yanatuudhi, ni mambo ambayo lazima tuyakemee. Baada ya zile siku 5 akiwa pale katika jumba ambalo haliwezi kulifahamu vizuri ama kuling'amua, akaweza kutolewa pale akapelekwa katika jumba lingine, mahali ambapo alikaa karibu takriban siku 10 katika jumba lile ambao walikuwa wanaliita Mount Kenya Discipline School, pale ambao walikuwa wanamwambia ya kwamba wanajaribu kumtia adhabu kwa kujaribu kuhujumu mamlaka ya rais wa Jamhuri ya Kenya. Wakiwa pale wakamtesa sana, kumnyima chakula, kumpiga, wakamnyoa. Unaona alikuwa mwenye masharubu na alikuwa na nywele kubwa, wakamnyoa pale, hata kumpiga cut, wakaweza kumtesa sana na ili kuweza kumdhalilisha na kuweza kupunguza ile kwa kimombo wanasema self esteem. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba siku ya leo Bwana Bernard Kavuli amerudi kwa familia yake.